Kama wewe unatoroka William Ruto, wewe utapambana na Al-Shabaab namna gani? How are you going to be a commander in chief? Mtu coward. Hauwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani Bondo. Ama mnataka huyu mtu aendelee kutusumbua? Sasa naona rais anajaribu kunigombanisha. Mr. President, please be a decent human being. Please. Kuwa muungwana kidogo. Akuwe muungwana kidogo ama namna gani? Sisi ndio tulikusaidia, tulikufanyia campaign, tulikusaidia. Wacha kutugombanisha na hatushindani na wewe. Na pengine mnafikiria kwamba mimi namuonea. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, si huyo mtu ya kitendawili nilimngojea pale kwa debate? Alikuja? Alikuja? Mlimuona? Si aliingia kwa kichaka? Si aliingia kwa nyasi? Kwa sababu hana mpango, hana sera, hana plan, hana agenda. Tibim tialala na ria. Wewe unafikiri unaweza kuja kusema tibim kwa debate? Ah, hiyo mtu bwana ni bure kabisa. Watu, mimi nataka niwaambie jameni, tafadhali msifanye tukacheza karata na maisha ya watoto wetu ama nchi yetu, ati tunakuwa na mtu ambaye hana mpango, hana sera, hana ajenda, ati anatafuta sijui kufanya kazi gani. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, ati alijaribu, sikizeni, ati alijaribu kusema ati hakutaka kuja kwa debate ati kwa sababu ako na shida na William Ruto. Mimi namuuliza Bwana Kitendawili, wewe bwana, wacha ukora. Kama uko na shida na William Ruto mtu mmoja, si ungekuja kwa debate kuongelesha Wakenya milioni 30 ambao walikuwa wanakungojea? Sema ukweli, huna agenda, huna plan, na tibim na tialala huwezi kuuza kwa debate. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kama angekuwa na agenda, si angekuja kuongelesha Wakenya? Lakini hana agenda, hana plan, hana sera, ni mtu tu ya kuhangaika hapa duniani. Ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Tharaka Nithi. Sasa niwaulize, tuseme hata kama aliniogopa. Sasa wewe unataka kuwa commander in chief, utakuwa unapambana na Al-Shabaab, utakuwa unapambana na terrorist. Sasa kama wewe unatoroka William Ruto, wewe utapambana na Al-Shabaab namna gani? How are you going to be a commander in chief? Mtu coward. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana? Tuhamwe kabisa. Sikieni. Sawa. Mimi nataka niwaambie, nyinyi mnajua huyu mtu ya kitendawili ameanza ile ukora yake ya kila kawaida. Ameanza kusema ako na shida na IEBC, sijui ako na shida na register, sijui ako na shida na Chebukati, kwa sababu ako na njama ya kukataa matokeo ya uchaguzi tena atuletee ile kisirani yake ya kawaida. Lakini mimi nishatumana warning kwake na nishamtumania ilani, nishamwambia Bwana Kitendawili, wewe ni mzee, tunakuheshimu, lakini mara hii hauwezi kung'oa reli, hauwezi.